Mungu ni mwema na kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba pamoja na Adeline tukiombea kufaulu kwa upasuaji Kiriamao Gujia. Tena tunaomba na Rachel kumshukuru Mungu kwa baraka na pia kuombea roho ya marehemu Charles Gethenji. Leo kanisa linasherehekea Karoli Lwanga, Matias Mulumba Kalemba na wenzao 20 na pia wengine ambao tunaweza kuwakumbuka wa Kianglikana ambao katika miaka ya 1885 hadi 7 waliweza kuuliwa kama wafiadini mashahidi wa Kristo kwa njia ya damu yao, kwa kuchomwa na kuchomwa kwa visu waliweza kukutana na kifo chao cha ushahidi. Tuombe ili kanisa la Afrika na kanisa la Uganda na Afrika Mashariki liweze pia kufundishwa na ushahidi wa mashahidi hawa wakuu, ili kuendelea kujitolea kutoa ushuhuda kwa njia zote ziwezekanazo kwa Kristo na kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema na fadhili za Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Basi ndugu zangu, tukikiri makosa yetu, tuombe msamaha wa Mungu, tumuombe atustahilishe nasi tukaweza kumtolea ushuhuda wetu na kutoa sadaka hii takatifu ya msalaba. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu mwenye rehema atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Mungu, umeifanya damu ya mashahidi wako kuwa mbegu ya Wakristo. Ulijalie shamba la kanisa lako lililomwagiliwa damu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Matias Mulumba Kalemba na wenzao lilete daima mavuno mengi.
Naomba hayo kwa ajili yake Bwana yetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Paulo mtume wa Kristo Yesu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu, kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Namshukuru Mungu niwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo kiasi na wa kiasi. Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa na kwa kufunuliwa kwake mkombozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutoharibika kwa ile Injili ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala stahayali, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Nimekuinulia macho yangu, e Bwana. Nimekuinulia macho yangu, wewe uketie mbinguni, kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao. Nimekuinulia macho yangu, e Bwana, kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake, hivyo macho yetu yamwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Nimekuinulia macho yangu, e Bwana. Tusimame kwa shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Wanabarikiwa wale ambao kwa unyovu na wema wa mioyo yao hulisikia neno la Mungu na hulishika. Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Ni Yohane 19.
Penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Kleopa na Mariamu Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Mwema na kila wakati tumsifu Yesu Kristo. Leo kama vile tulivyotanguliza katika mwanzo wa misa, tunasherehekea mashahidi ama wafiadini Karoli Lwanga, Mathias Mulumba Kalemba, wengine kama kina Kizito na wengine wengi mashahidi wa Uganda wanaojumuishwa na Kanisa Katoliki ni 22, lakini kunao wengine ambao walikuwa wa Kianglikano na ambao tunajua walikufa kwa sababu ya kukataa vile Kabaka Mwanga alivyotaka wafanye mambo ambayo si mazuri sana, na walipoasi wakawa sasa wamejiletea kifo. Kuna wakati tulikuwa kimzaha tukisema kama wana youth wa Kenya wangalikuwa kama hao wana youth wa Uganda wa nyakati zile, hasa wakati kulipokuwa ama kumekuwa mara kwa mara vita vya kikabila na vita vya kisiasa hapa nchini. Nadhani ya kwamba tumegekuwa na mashahidi wengi wa Kiafrika kuliko wa Kenya kuliko wa Uganda kwa njia kubwa sana, kwa sababu kile kilichowaletea ufiadini wao ama ushahidi wao ni kusimama kidete dhidi ya siasa baya ama kusimama kidete dhidi ya mambo mabaya ambao wanaletewa na ufalme wa dunia hii. Na kumbe wengi wetu hapa Kenya inakuwa tofauti kabisa. Wanapotaka kutupeleka hivi wanasiasa, tunaangukia upande huo hata bila fikra, hata bila kujikumbuka sisi ni kina nani. Yaani kama sisi ni Wakristo waliobatizwa na kupewa Roho Mtakatifu ili kusimama kidete na kuweza kumsimamia Kristo katika hali zetu zote na kumpinga yote ya kibinadamu, yote ya kidunia ambao wanaweza kuletea fedheha Injili tunayoiungama. Hivyo basi tukawa tunasema tungekuwa na mashahidi wengi sana, hasa nyakati za miaka ya 2007 hadi 2008 tulipokuwa sisi hasa wana youth tunatumiwa vibaya sana na wanasiasa wetu na kufuata ukatili waliotaka tuufanye hata bila kukumbuka ya kwamba sisi ni Wakristo. Kanisa tangu mwanzo limeshuhudia damu ya wafiadini, na ilipokuwa inamwagwa, wale ambao waliweza kutoroka katika kama kutorokea sehemu zingine kwa sababu ya ulinzi wao, kwa sababu ya kujikinga, Waliweza pia kupeleka neno la Mungu katika mashamba yasiyolimwa, mashamba ambayo yalikuwa huru, ambapo neno la Mungu halikuwa limepelekwa bado. Na basi damu yao iliyomwagwa wale waliokufa ikawa ni kama mbegu iliyopandwa katika mashamba yale mapya, mashamba yenye rutuba, na injili ikaweza kuenea hata nyakati zetu. Wale mashahidi, wale ambao wamekubali damu ama wamekubali kifo kama vile cha Kristo, ndio wale ambao Injili ya Mtakatifu Yohane, ya Mtakatifu Mathayo na pia ya Luka, Mathayo 5 na Luka 6 zinazowaita wenye heri. Waheri wale wakiwa wanawawekea kama jinsi ya kuwapa hongera ama kuwaombea heri hiyo na pia kuwatangaza wenye heri. Kwa nini? Kwa sababu wamejifananisha na Kristo kikamilifu kwa njia zote, wameweza kuiga njia za Kristo za kutojali yote ambayo yanaweza kuwafikia, ila lakini utukufu wa Mungu uendelezwe. Wako tayari kupata yoyote na kupatwa na yoyote, yawe makali, yawe butu, yawe yoyote ambayo yanawaumiza, lakini wako tayari kwa sababu kinga yao muhimu na jambo lililo muhimu katika dhamiri zao, katika fikra zao, katika maisha yao wakati huo wanapopata shida ni Mungu peke yake. Na tena tegemeo lao la usalama, tegemeo lao la wokovu wameliweka mikononi mwa Mungu peke yake. Na basi wamekuwa watu ambao kama Yesu pia kwa kupitia njia iliyo kali sana ya mateso na njia iliyo kali sana ya moto wa kusafisha, wameweza pia kusafishika na wameweza kuwa wastahili wa kurithi sio tu ufalme wa mbinguni, lakini kurithi kama Kristo pia utawala wa viumbe vyote visivyo na dhamiri safi kama yao. Na basi wakaitwa na Yesu pia wastahili wa kurithi hata nchi na kurithi mbinguni. Nakumbuka Yesu alipokuwa anapaa alisema utawala wote wa mbinguni na wa nchi umepewa yeye, kwa sababu amekiuka kila kitu katika usafi na katika dhamiri safi iliyochukua Mungu kama tegemeo na kama picha yake ya kufuata na kama picha yake ya kujifananisha naye. Basi na zile roho pia ambazo zimekubali kuketi katika umaskini ule wa Yesu, kuketi katika kujidhilisha kule kwa Yesu, zinakwezwa pia, zinatukuzwa pia katika utukufu wake kama vile, na basi kuwa watawala juu ya mambo yote ya mbinguni na ya nchini, na basi kuwa warithi wa heri yote iliyo ya Mungu. Basi tujiombee na sisi kama Wakristo na wapenzi wa Mungu kweli, kama marafiki za Kristo ambao tumempenda vile tunavyokiri, basi na sisi tujifananishe na yeye na kufuata mifano ya mashahidi wengi hivi katika historia ya kanisa, hawa pia wa Uganda karibu sana nasi majirani zetu, tuweze pia kujitolea kwa kila hali kutoa ushuhuda unaofaa ili nao dini ya Kikristo iendelee kupata utukufu wake na kuwageuza watu wengi na kuleta nyoyo nyingi katika mikono mitukufu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Saleni ndugu zangu, ili sadaka hii yetu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, tunakutolea dhabihu na kuomba kwa unyenyekevu, kama vile ulivyowawezesha mashahidi watakatifu hawa kuchagua kufa kuliko kutenda dhambi, hivyo pia utuwezeshe nasi tuliojitoa kwako tukuhudumie altarini pako. Tunaomba hayo kwa ajili yake Kristo Yesu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa maana mashahidi wako Karoli Lwanga na wenzake wameliungama jina lako kwa kumfuasa Kristo, wakaonyesha maajabu yako kwa kumwaga damu yao. Hivyo unaonyesha uwezo wako katika unyonge wetu na kutuimarisha tupate kukuungama kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni tunakutukuza hapa duniani na kusifu utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Bwana Mungu wa majeshi,
Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe cha kusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana yetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu watia uzima na kutakatifuza vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi e Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakatifuza kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakaomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo kuu la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapogojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukran sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Na mitume na mashahidi wako wenye heri na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu Francesco, Askofu Kardinali George Njue, mtumishi wako Askofu David, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote.
Ulisikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Tunapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya baraka na kuombea roho ya marehemu Charles, kwa ukumbuke huyo mtumishi wako uliyemuita kutoka kwako katika dunia hii. Kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, umjalie ashiriki pia ufufuko wako. Siku ya ufufuko Kristo ataufananisha miili yetu na mwili wako mtukufu. Pia wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Ndipo utakapovuta machozi yetu yote, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kusifu bila mwisho. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu daima na milele. Sisi sote tumeitwa wana wa Mungu na ndivyo tulivyo hakika. Basi twadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, walakini utuopoe maovu. Tunakuomba e Bwana, utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi, kusudi kwa huruma yako tusifadhaishwe na mtu kitu au jambo lolote, lakini tugojee tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ufalme ni wako
Na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani yetu sisi kanisa lako. Utujalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi. Basi nasi sasa tuahidiane hiyo amani. Amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Amani. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
utujalie amani.
Tazameni Kristo Yesu mwana kondoo wa Mungu. Huyu ndiye aondoaye dhambi zetu na dhambi za ulimwengu mzima. Heri yao walioalikwa katika karamu hii ya mwana kondoo wa Mungu. Ee Bwana, mimi sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo zitufae na kutulinda hadi tufikie uzima wetu pamoja naye mbinguni. Bwana, wewe ndiye taji ya wote wanaokushuhudia. Tuombe. Ee Bwana, tumepokea sakramenti takatifu. Tunapokumbuka leo ushindi wa watakatifu wako mashahidi, tunaomba sakramenti hii takatifu ya mwili na damu yako iliyowapa wao nguvu za kuvumilia mateso, ituletee pia sisi udhabiti wa imani na mapendo katika shida zetu. Naomba hayo kwa ajili yake Kristo Yesu Bwana wetu. Tuombe pamoja na Baba Mtakatifu na kanisa la dunia nzima kutokomeza kirusi cha korona. Mama Bikira Maria, daima umekuwa uking'aa katika maisha yetu kama alama ya ukombozi na matumaini. Wewe ni afya ya wagonjwa na matumaini kwa waliokata tamaa. Tunajikabidhi kwako. Katika msalaba ulichukua sehemu ya mateso ya Yesu ukiwa na imani thabiti. Usituache peke yetu katika hitaji hili kubwa. Wewe ni mwombezi wetu, daima unajua tunachohitaji kama wanaharusi wa Kana, ili wote kwa pamoja turudi katika furaha ile ya harusi baada ya wimbi hili la kirusi cha korona. Tusaidie Mama wa Mkombozi, tuenende kadiri ya mapenzi ya Mungu Baba na tufanye kama tunavyoagizwa na Yesu aliyechukua mateso na mahangaiko yetu katika njia ya ukombozi, katika furaha ya ufufuko. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, walakini utuokoe maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, ubarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote na milele milele.
Kama mwanzo
Bwana awe nanyi.
Awe.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni kwa amani ya Bwana kumpenda na kumtumikia katika watu wote. Muwe na siku iliyobarikiwa.